Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، واخلصوا أنفسكم وزكوا أعمالكم ولا تدوسوا. قال الله تعالى في كتابه: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها من قبل يوم الواعد المواعظ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, na kuhusieni na pia naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mtume ambaye tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi kupatikana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa ni watu bora sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba hii tukufu, atukusanye tena peponi tukiwa hivi hivi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuanza hotuba yangu, ni washukuru wale wote ambao wamekuwa pamoja katika harakati zote ambazo zinafanyika katika msikiti huu. Kiukweli mmeonyesha nia kubwa na matumaini makubwa ya mtu mmoja mmoja kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa duniani hatuna kubwa zaidi ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeyote katika sisi Atafute ni jambo gani moja ambalo linaweza likamfanya yeye kuingia peponi ama kusikilizikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyokuwa wale watu vijana waliofunikwa na jabali. Kila mmoja alitawakal kwa jambo ambalo amelifanya jema. Na je, wewe utatawakali kwa jema gani ambalo umelifanya? Kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa hili nimelifanya kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, naomba unipe jambo fulani. Wanadamu leo tumekosa ni jambo gani ambalo utalitengeneza na useme end of the day kwamba mimi ndo nimefanya hili, na hata kama ukipita na watu wakipita wanajua fulani amefanya hili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua wewe ndio umefanya hili. Tumeshindwa kufanya. Fanya jambo moja ambalo utakuwa kila ukipita ukilitizama, nimefanya, nimefanya kwa ajili ya lillahi. Na hatufanyi, usifanye jambo isipokuwa fanya kwa ajili ya Allah, utafika mbali. Hata kama watu 100 wako tofauti na wewe, ndio mmoja tu, baki katika hoja yako kwamba nachokifanya na kiamini, basi niko hapa. Tumeshindwa kupiga hatua katika harakati zetu, tumekuwa tukifeli katika maisha yetu kwa sababu kusikiliza watu. Mwanadamu anapenda kuseme baadaye, ukiacha ile jambo unalolifanya baadaye watasema do, hapana, watakucheka kesho. Umeanza jambo limalizie, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe anayebadilika badilika. Leo ameona zuri, kesho ataona baya. Hilo hilo katika zuri, kesho ataona ni baya. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu mmoja mmoja alichangia harakati za hapa, nikupongezeni na pia nikupeni bishara kwamba mnalolifanya ni jambo kubwa sana. Hata kama zile mia mia zenu mnazozitoa ni jambo kubwa sana. Fanyeni misikiti yote hivi, usifanye hapa tu, misikiti yote fanyeni hivi. Na naomba bado kuna harakati zinaendelea kufanyika. Naomba nikiwa katika hotuba, bado kuna harakati, ni safari ndefu ambayo tuko nayo. Madrasa bado tunaendelea kujenga, bado tunaendelea kujenga. Kwa hiyo tukiomba misaada kwenu zaidi. Kwa hiyo najua leo ni siku ambayo tumeongea na dunia, dunia yote itaenda kutambua. Kwa hiyo niombe katika namba za benki ambazo zitakuwa zikipita hapo, naomba kwa kila mwenye senti yake tuchangie jambo kama hili. Hatuwezi kupata ufaulu kama tukienda hivi hivi. Lazima matajiri waonekane na pia maskini wanatakiwa wapewe. Katika sehemu ambayo inatakiwa kupewa sana ni sehemu panapojengwa madrasa au msikiti. Wallahi, toa sadaka yako utapata mambo makubwa sana, kwa sababu kuna hadithi moja ambayo Mtume anawaambia masahaba zake, ma minna illa wasayukallimuhu Allahu yawma alqiyama, hakuna miongoni mwetu isipokuwa kila mmoja atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hata kuwepo mfasiri lugha kati yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mja atatazama kuliani kwake hataona isipokuwa illa ma qaddama. Mja atatazama kuliani kwake hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza, na mja atatazama kushotoni kwake hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza. Atatazama mbele yake ataona moto. Atakapoona moto uso wake utakunjamana na kuogopa kile ambacho amekitazama mbele ya macho yake, ataogopa sana. Atasema fattaqu nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto lau kutoa ubali mdogo tu watende. Nikiamini kwamba wapo watu wacha Mungu sana, wapo watu wanataka kutoa sana. Kwa hiyo naomba kwa namba ambazo zitapita pale, namba za benki, akaunti ya benki, naomba yeyote aliyo kama uko Tanzania au uko nje ya nchi, naomba ujaribu kuchangia, utafika mbali. Jengo mtaliona jengo lenyewe, lakini tuna mambo makubwa ambayo tunataka tuyafanye tukishirikiana. Kwa hiyo naombeni sana kwa yeyote atakayeguswa na jambo hili. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasul yatlu 'alayhim ayatihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuna mtume wa ajabu sana, tuna mtume wa kipekee sana. Mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kututumia mtume. Ni neema kubwa aliyotuneemesha sisi umati Muhammad, kututumia mtume anaitwa Muhammad, na mtume anatokana na sisi, anatusomea dalili zinazoonyesha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inaonyesha mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mtume anaitwa Muhammad. Mtume huyu alikuwa na mapenzi makubwa kwetu sisi, alikuwa na mapenzi makubwa kwetu sisi, na zipo njia nyingi za kuthibitishia hayo kwamba mtume huyu alikuwa na mapenzi makubwa. Kwanza ni pale mtume aliposema inna likulli nabii da'wa, kila nabii alizawadiwa dua na kila mmoja aliambiwa omba, na kila mtume aliomba. Tukija Mtume Nuhu aliomba, ukaona ule umati ukaangamizwa kwa ajili ya maasi. Lakini mitume wengi waliomba, kama Mtume Musa kapewa miujiza mingi, yote ilikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote alikuwa akitaka watu wamwamini kwamba yeye ndo mtume wa haki. Miujiza yote aliomba mvua, mvua ikanyesha, mvua ya aina nyingi nyingi sana. Kuna watu walikuwa na mioyo migumu sana, lakini kifupi kwamba alipewa dua, kila mmoja alipewa dua. Mtume alisema inna likulli nabii da'wa, kila mmoja aliambiwa omba na kila mmoja aliomba, lakini mtume aliambiwa na wewe omba. Ni wakati ambao mtume aliambiwa omba, wakati ambao alipigwa mawe na watu wa Taifu pale alipoenda kuwalingania watu, na walimwita wakamwambia, njoo tuongee, tukubaliane, wewe ndio rafiki yetu. Watu wa Maka walimtukana mtume, watu walimfanyia mazila mbalimbali. Kwenda Taifu aliomba hifadhi kwa watu wa kule, lakini kumpokea kwake wakapanga vijana wahuni kumpiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimpiga mawe kweli kweli, inasemekana mpaka damu zikamtoka, meno yakatoka, katika kutangaza neno la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Na ndio maana siku moja niliwaambia dini hii ya Uislamu haitaweza kuchafuka isipokuwa watachafuka watu. Dini ambayo imejengwa kwa damu, dini ambayo imejengwa kwa jasho, dini ambayo imejengwa kwa mifupa haitaweza kuchafuka isipokuwa Uislamu utabakia pale pale. Ni dini ambayo imejengwa kwa gharama kubwa sana. Kitu ambacho kimetengenezwa kwa gharama kubwa ni ngumu kudondoka. Kwa hiyo walimpokea watu kwa mawe. Mtume kwenda katika jabali, malaika wakateremka kumwambia mtume, tuambie tuwafanye nini watu hao waovu waliokufanya mambo haya? Mtume akawaambia, mimi ndio nimetumwa kwa ajili ya watu waovu. Leo warathatul anbiya ndo wanachuoni, warisi ni mtu yule yule. Umetumwa kuja wewe, una ilmu, wewe ni mrisi wa mtume, lazima ukubali katika kuongoza watu watakuwa na mawazo chanya, sio kila mmoja atakukubali. Ukitambua lile ndio utaenda na watu. Ndio unakuwa ukisema unaacha, ukisifiwa ndio hivyo unavimba, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo akawaambia, mimi ndio nimetumwa kwa ajili ya watu waovu. Haiwezekani, omba dua mbaya watu hao wasambaratishwe. Mtume akasema, arju an akuna, nategemea katika migongo yao atakuja azaliwe mtu ambaye atakuja atasimamisha neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio hivyo watu wema, nategemea kwa katika kiungo ambacho nakiona umekariri labda ukoo fulani, bwana kwao hawaolewagi, watu hawa ni waovu sana. Usibaki vile, tambua kuna watoto ambao watatokea, atakuwa ni mtoto mwema. Leo jamii ya leo imejaa kukariri. Unaambiwa usikariri maisha. Kuna mambo ya kukaririsha na kuna mambo wanajua watu wanasoma sekondari. Unapoanza form 1 zile what is the biology labda is the branch of science. Unaanza kuna nini? Unaanza kusema ulikuwa unakariri, lakini nafika muda utakiwa uelewe.
Kwamba hii ni tawi la sayansi linashughulikia nini sisi? Kwa lazima uelewe, usikariri maisha kwamba hapa ndio pako hivi kama sanamu alafu unaabudu wewe mwenyewe pale pale. Ni jambo gani unalolifanya? Unaacha akili nyuma. Unaabuduje kitu ambacho akili hakizungumzi? Kwa hiyo usikariri maisha. Kariri maisha, tazama, kuwa na mawazo chanya kwamba huyu mbaya amezaa, lazima atazaa mtu mzuri. Lazima tegemea hilo. Nimetumwa kwa ajili ya watu waovu mimi kuja kuwalingania watu. Kuna aya inasema rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna ala nnasi hujjatun ba'da irsali rusul. Mitume wanatumwa kwenda kwa watu, kwenda kuwaonya watu na kuwabashiria watu. Endapo mkifanya ibada mtapata kitu ambacho kinaitwa pepo, mtapata mema na mema yanawapeleka watu peponi. Wamekuja kuwaonya watu na kuwabashiria na kuwaonya watu ili asijapatikane kesho mtu ambaye atakuwa na hoja kwamba ndo sijafikiwa na ujumbe. Kwa wamekuja, ndo kazi ya mitume na ndo kazi ya wanachuoni, sio kuwakatia tamaa watu. Sasa wewe unataka wote wote wawe ni wazuri, inakuwa haina haja. Na ndo kuna aya Mungu anasema laiti watu wote wangekuwa wafanye madhambi watu, ningeondoa watu wote afu kuwaleta watu ambao wanaweza kufanya dhambi na kuomba tauba. Haujafundishwa kufanya dhambi, isipokuwa inaonyesha kwamba Allah yuko pamoja na watu. La taqnatu min rahmatillah, watu wasikate tamaa kunako rehma. Sasa huyu alikuwa ni mtume, kawaambia watu nimetumwa kwa ajili ya watu waovu. Kwa dua yangu naiweka kiporo, takuja kuiomba siku ambayo kutakuwa na shida haswa, wakathibitisha baadhi yao kuingia motoni baada yao. Dua yangu takuja kuiomba. Inasemekana tutakaa muda mrefu katika mahshara ya Kiyama tukisubiri kuhesabiwa. Watu watachoka kukaa miaka mingi sana, hadithi ni shehe kusema. Wataenda, watasemezana watu, kundi la watu litatokea, tukamuombe nani akatuombee. Aende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuombee. Allah atufanye takhfifu. Tumekaa muda mrefu sana. Siku ambayo jua litasogezwa maili moja na ardhi itakuwa ni ya shaba. Hiyo ni siku nzito sana, isipokuwa kwa watu saba ambao wao watakuwa ni watu ambao imamu na adil, imamu mwadilifu, wa shabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, na pia kijana aliyekulia katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wengi tunapotea, hatutaki ibada wala hatutaki kusoma, hatutaki kushirikiana na watu kunako harakati za kidini. Muallaka, moyo umefungamana na msikiti, lakini kuna watu watafunikwa na kivuli. Hao naye pia watatamani pia, kwa watu wote watatamani kwamba hawa ambao walifanya maasi watachoka, watasema nani akatuombee? Adam. Watakapofika kwa Adam watawaambia la tara ila ma nahnu fihi, hivi hayaoni haya ambayo yametupata wewe Adam? Tumeteseka muda mrefu, tumechomeka na jua, ardhi imekuwa ni ya shaba, jasho limetiririka, tumechomeka sana na jua. Na katika hawa ni watu waovu, hautopata adhabu isipokuwa kama uliishi kukwamisha watu. Yaani katika jambo baya sana ni kukwamisha mtu. Hakuna mtu mbaya duniani isipokuwa watu wanataka kunasihiwa. Usiwatoe watu msikitini kwa maneno machafu, waite watu kunako njia ya Allah subhanahu wa ta'ala bil hikma wal mau'izatu hasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Watu wapende, sio msikiti watu waone kama jela, watu wakimbie msikitini. Watu wanatakiwa kukimbilia hapa, ndo penye tulizo. Unapokuwa umeteseka kule nje, msikitini utakuwa uwe na faraja sana, usikimbie. Mashehe wengi wanawakimbiza watu misikitini, kuona kana kwamba watu ambao wanaswali labda pasina kujua ndo wanastahili kupewa maneno mazito na mabaya kukatisha tamaa. Hapana, unatakiwa kusoma, ujue sala yako, lakini pia unatakiwa kujibidisha sana kunako kufanya ibada. Kwa hiyo hata nabii baada ya nabii, kila nabii atakuwa na yake. Adam atasema mimi nilimwasi Allah subhanahu Nilimwasi na alyawm, leo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, hasira ambayo hakupata kukasirika toka alipokuwa akiumba dunia hii, na wala hatokasirika baada ya kukasirika hivi leo. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuhu. Baada ya kufika kwa Nuhu, sio hapa na hapa, baada ya kutoka kwa Adam miaka 1000 kumtafuta Nuhu. Nuhu utawaambia wewe ulikuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ala tara ila ma nahnu fi, hauyaoni haya ambayo yametupata ya Nuhu? Nenda kwa Mola wako katuombee, tumeteseka sana miaka mingi, miaka 1000 ndio tumepata Nuhu. Vile vile Nuhu alisema mimi nilimwombea, niliomba umati wangu, niliombea dua mbaya, kimbieni mwende kwa mwingine. Leo watu wanaombeana mabaya, unafikia muda watu wanaombeana kufa, naomba fulani nisiendelee kumuona huyu nabii wa Mungu alifanya tauba pia, Mungu amemsamehe, lakini siku hiyo ataiogopa siku hiyo. Anasema nikienda kwa Mungu ataenda kukumbuka hichi nilichokifanya. Kwa hiyo ataniambia hata na wewe pia ulikuwa vile vile, kwa ingia katika msururu huu. Kwa hiyo nahofia kwenda, kimbieni mwende kwa mwingine. Leo watu wanarogana na ndio wanatupiana wachawi. Ilipokuwa labda mtu ana fani fulani ya uchawi yeyote ile, anaweza kurusha jini kwa mtu, anamrusha mtu, watu wana paralyze. Leo watu wote ukichunguza, wote wanaumwa viuno, wengine na mapepo, wanaanguka mapepo. Chanzo ni nini? Umerushiwa. Kwa mtu kutaka ujue utaalamu, unaweza kuingia katika nyumba ya mtu na uwezo hiyo fani umepewa, lakini ndio unawachukua watu kwenda kuwaelimisha. Huyu atachelea kwenda, utaogopa kwenda. Idhhabu ila ghairi, kimbieni kwa mwingine. Ibrahim after Musa mpaka Isa, alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa mwisho. Baada ya kufika ndio watu hapa ndio umefika, hapa ndio umefika. Ataonekana mtume akisujudu, ataambiwa irfa rasaka ya Muhammad, nyanyua kichwa chako ya Muhammad na uombe chochote ambacho unataka kuomba. Atamwambia nini Allah? Kila nabii ulimpa dua na kila mmoja aliomba, kila mmoja ulimpa. Basi mimi nakuomba pia, nakuomba umati wangu, umati wangu, kwa dua ya Muhammad. Hesabu kuanzia Adam miaka 1000 kuja kupata Nuhu, unganisha kwa Nuhu, alafu leta kwa Ibrahim miaka 1000, alafu kimbia nenda kwa Isa miaka 1000, kimbia nenda hesabu 1000 tena mpaka utampata Musa, alafu 1000 tena umpate Muhammad. Hapo anafundisha nini? Tutengeneze amali zilizokuwa njema tukiwa duniani kwa ajili ya akhira yetu. Usishiriki kukukwamisha mtu kupotea, utaishia pabaya sana. Tupeane moyo kunako kheri, watu wakimbilie kheri, wakiifanya kheri na wao wanapata, lakini lazima uwe na msimamo katika jambo ambalo unalifanya, ndipo utafika mbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wallahu ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha quri'a al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasul min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi. Barakallahu li wa lakum min dhikril hakim. Waghfir lana wal mu'minina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ud'u rabbakum maghfirah. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, nikuhusieni na pia nihusie nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwenendo uliokuwa mzuri, mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii yetu ya leo tunatakiwa kuifundisha hasa watoto wetu wakamjua mtume wao.
Wakawajua mitume wao. Leo vijana wengi kupotea ndio kuto kufundishwa taratibu na akhlaqi iliyokuwa nzuri, akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume anasema kwamba mimi bu'istu liutammima makarim al-akhlaqi. Katika hadithi ambayo ni mujazul mabna walakinahu adhimatul maana, hadithi ambayo ni fupi yenye maneno machache sana, walakinahu adhimatul maana, ukianza kuifafanua maana yake ni pana sana. Bu'istu liutammima makarim al-akhlaqi, nimetumilizwa mimi sio kwa jambo jingine isipokuwa kuja kutimiliza tabia iliyokuwa njema, tabia ambayo nitakuwa kuwafundisha kina mama wajue tabia na akhlaqi aliishije Mtume, na wake zake. Lakini pia wakina baba watakuwa tujifunze, ama wakina mama watufunze, wanajua aliishije Mtume, wake zake waliishi vipi na Mtume, lakini hata watoto wetu, kwa sababu imekuja ziokoe nafsi yako na nafsi za jamaa zako na moto wakao. Sasa kwa lazima uokoe hata rafiki yako. Rafiki asiyemcha Mungu sio rafiki, bali ni adui kesho ya Yaumul Qiyama. Sasa kwa lazima tuchague pia marafiki, lakini pia tufundishane pia. Kwa hiyo ufaulu upo, lakini ufaulu uliokuwa mema ni kufuata mwenendo na tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho mwema, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni wenye kupendana na pia tuwe ni wenye kuhusiana aliyokuwa mema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala man salahu almalaikati man fi samawati wal ard fa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yanalu alfawza man salahu walladhi yusalli ashara man salahu fa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ala alihi al-abrar wa azwajihi at-tahirin wa ashabihi taqiyati min al-muhajirin wal ansar, khususan minhum amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Uthman ibn Affan jami' al-Quran, wa ala asadillahi al-alib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala asharati al-mubashshir tahta shajarat واتبع تابعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, tunakuomba kwa sababu wewe ni sataru, usturna ya Rabb, tunakuomba tustiri ya Rabbi, tughufirie madhambi yetu yote ambayo tumeyafanya kiudhaifu wa kibinadamu, na pia utuongoze katika njia iliyonyooka ya Rabbi. Hapa tulipo umetustiri, hii mbingu umeisimamisha pasina nguzo yoyote. Hapo ulipo unaweza kushusha kipande kimoja cha mbingu kuja kutuangukia hapa, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni satara. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kila mmoja muombe Allah subhanahu wa ta'ala kipande hicho, afu tumalizie kwa kusema sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Kila mmoja aombe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil fahsha'i wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum washkuru Allaha ala ni'amihi la'allakum tuflihun. Faqimi salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا
Rasul sallallahu alaihi wasallam, stawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salat. Tunyooshe swafu, tusimame kwa unyenyekevu kuhakikisha tunaziba nafasi baina ya mtu na mtu. Wale wenye mawasiliano tukumbuke kuzima simu zetu inshallah. Tusimame kwa unyenyekevu, tuhudhurishe nafsi zetu katika swala. Mwenyezi Mungu apate kutukuza. Stawi sufufu.
الله أكبر.
نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقنا له من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amezidi kutujalia afya na pia tuzidi kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza ni kuombeni subra. Jambo la kwanza ni subra. Leo hii kama mnavyoona tuna jambo, lakini kabla ya kusema, mimi niendelee kuwaombea au kuombeana kila lililokuwa la kheri katika maisha yetu ya leo duniani na kesho akhera, kwa ushiriki wenu ambao mmeuonyesha kunako msikiti huu na misikiti mingine, na imani zenu ambazo mmezionyesha katika msikiti huu na misikiti mingine, kwamba nimejifunza kwamba watu wanaitafuta pepo kwa sababu ya watu kuunga mkono juhudi za misikiti yote, hasa ukiwemo msikiti huu. Sehemu ambayo tumefika sio sehemu kubwa sana, lakini ni sehemu kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kujitoa kunako jambo linalohusiana na Mungu na kesho yako ni jambo zito sana, kwa sababu kila jambo unalolifanya shetani yuko nyuma yake anakushawishi. Utakuta mambo ya lawi, mtu unatoa pesa, unatoa pesa, lakini katika jambo ambalo kesho utapata nalo faida, watu wanapata ugumu sana. Huo ugumu ndo shetani mwenyewe, kwa sababu anasema shetani huwa na kazi ya kuwaamrisha watu kukimbilia maovu na kufanya maovu. Wewe tazama mambo ambayo hayana faida, pengine yana faida na dunia yako, yale mambo ndo yana nguvu sana, lakini mambo ambayo hayana faida kesho yako ndo yanakuwa ni mazito na wewe mzito sana kufanya. Mfano ibada. Leo uko ndani hapo unafanya ibada, kuna wengine hawafanyi kwa sababu shetani yuwaswisu fi suduri nas, huwa anaingiza wasiwasi na watu kuona kuwa na imani ndogo kunao kuamini kwamba je, moto upo au pepo ipo kweli? Watu wengine imani zao hapana, wanasubiri wengine mpaka wafe wakaone, lakini kule utakapofika kule kuomba kurudi hutaweza kurudi, isipokuwa hivi unasikia. Ndio Mtume akwisha kusema toa, na sadaka inaokoa mambo mengi sana. Kwa hiyo niombe hapa leo niseme ni siku ambao watu wataonekana. Baada ya muda mfupi utaonekana, dunia yote itakuona. Kwa maneno haya mimi niyapeleke kwamba kwa Watanzania wenzangu ambao imani zao nikiamini kwamba Watanzania wote ni watu wazuri sana, ni watu wema sana, na kuna wapo kati yetu sisi Watanzania, kuna wapo tunayetaka pepo. Na pia kwa watu ambao wako nje ya nchi, uwe Kenya uwe wapi, naomba sana mchango wako, tunaomba sana mchango wako. Mchango wako ni wa muhimu sana, kwani tunajenga chuo ambacho kitaenda kuwafundisha watu waijue kesho yao na akhera yao. Jazakallahu khair. Waijue kesho yao. Kwa hiyo utakapotoa mchango wako, wallahi utakuwa umetengeneza jambo kubwa sana. Kwa wakati hilo limekwisha kufika, na naomba kina mama kule mtaonyeshwa na nyinyi huko. Niombe kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja aliyejaliwa sadaka, peleka kikapu kule kina mama wachangie. Kama vile tuko wachache, lakini hapa pia wako malaika watu wengi. Nimejifunza kwamba watu wanataka kuambiwa na watu wanataka kuona unafanya kweli. Kwa hiyo kwa namba ambazo zitakuwa zikipita pale, namba za akaunti ya benki, kwa mtatumia. Kwa mtu anataka kutoa sadaka yake ukiwa nje ya nchi au Tanzania, basi sadaka yako itoe hapo, utatoa kupitia namba hizo. Na pia lazima tuwe na namba za mawasiliano zaidi, tutafikia hapa mawasiliano zaidi, maana kuna watu lazima wahoji kwamba inakuwaje na mko wapi.
Tuna maeneo makubwa ambayo sasa tunataka tuyafanyie kazi. Tuna maeneo makubwa ambayo tunataka tuyafanyie kazi. Na hapo pataonyeshwa nje pote. Kwa hiyo mtu anajaliwa shilingi 10,000, nimeambiwa mbao zimebaki chache tu. Asilimia kubwa kama mbao 50 zipo. Unaona tumemaliza bati zimeenda. Mbao ndio hivyo tunakimbilia. Lakini bado kuna jengo linahitaji. Tutakapomaliza hili kuna jengo linahitaji. Na kwa kuwa tuko wengi, sio wakulia sana. Sio wakulia sana sisi. Tumefikia sehemu nzuri sana. Kwa hiyo niombe kwa shilingi 10,000. Lakini hizi mbao 30 lazima hapa tuzipate. Wallahi tutazipata. Hapa nimekwisha kuona kwamba tumeshapata. Tumeshapata. Kabla ya kutoa hizo pesa. Kabla ya kutoa hizo pesa. Mimi tuanze kwanza. Mimi kama mimi. Ubao mmoja mnunua shilingi ngapi? Ubao mmoja mnunua shilingi ngapi? Mwenyekiti. 10,000 ubao mmoja. Mimi natoa mbao 3. Mimi naanza kutoa mbao 3. Kuwa na manuizi. Nuia. Mimi natoa mbao moja 10,000. Mimi natoa mbao 3. Mimi nataka mbao 30. Sheikh. Si kama mbao 30, mbao 80. Lakini tunahitaji vitu vingi. 40 zipo au ni ngapi? Hebu tuambie.
Ambazo zipo kesho ni 45 mpaka 50 zinapatikana.
45, safi. Hivyo tumefika mbali. Tumefika mbali sana. Hilo ni jambo kubwa sana. Niliwaambiaga watu kwanza hapa. Sio kila unayemuona mdogo ama unaona watu wajui kuzungumza sana ndio wafanyaji kazi. Hizo mia mia zenu wallahi na 5,000 zenu hizo ambazo mnazitoa ndio zimefikia hapa. Leo nikianza kuhesabu kila jambo ambalo limefanya na watu wa hapa. Hizo mia mia zenu hizo. Mambo mengi sana. Na mimi nakuomba wakati unafanya dua zako tawakali siku moja, sema kwa sadaka ambayo niliwahi kuitoa msikiti ule. Hapo pole kama upate. Wale wanaenda kupata. Wewe fanya tu kama utani. Pitishia, una shida na jambo lako, fanya kama utani, pitishia na kauli hii kwa sadaka ambayo umeitoa. Uone kama Mungu hatakupa. Atakuchelewesha siku mbili tatu, lakini lazima upate. Ehe. Shehe. Mkenga unanipa mbao ngapi?
Moja.
Subiri kwanza. Ubao mmoja. Umepata ubao mmoja. Wallahi mbao 30 hapa zipo. Shehe wapi mheshimiwa? Mheshimiwa hapo. Mbao 10. Takbir. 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 Katika watu kuna watu. Wallahi tena. Mzami. Hawa watu bana, baba zao wamefanya kazi kubwa mpaka leo majengo yako hivi. Na basi siku moja niliwaambia watu, sio kwamba tunafanya mambo makubwa, tunafanya walipoishia wazee. Walipoishia wazee. Mimi wazee kuniamini na kuniweka hapa. Kuniweka hapa waliona. Lakini pia dua zao. Kwa katika wazee ambao wamepigana hapa, ndio basi siku moja namwambia Sheikh Ali, baba yako amefanya kazi kubwa. Na hata wewe mzee Maanzi amefanya kazi kubwa. Lazima muwe karibu na hapa. Lazima muwe karibu na hapa kuwaenzi wazee wenu. Kabisa mimi nawaambia. Yaani kuna laana mzazi akichukia kule kaburini. Anaweza chukia kila siku ukawa na laana tu. Sikwambia akiwa hai. Lakini akiwa kwa sababu nafsi zao zinahudhuria. Anaweza kuomba dua mbaya mkawa mmeharibika sana. Mbao 10. Na mimi nimeahidi 3. Sheikh wangu hapo umekuwa ukiniunga mkono sana. Sidhani kama utaniangusha na nina imani na wewe sana. Mungu tujalie. Weka nadhiri tu. Najua ni watu ambao waniangusha. Mimi nataka watu wangu best wa karibu. Yesu leo najua utaniunga mkono. Lazima uniambie bwana. Leo najua watu wangu wa karibu mimi nasema.
Ubao mmoja.
Ubao ni mheshimiwa wetu. Mimi nasema leo nataka watu ambao wa karibu sana. Eti anaweza kumwambia mwenzako mambo bora nyenyeka. Ndio wewe kweli. Sheikh Salimu. Salimu nakuona bana. Leo umepiga kazi nzuri kuliko ya kwangu.
Ubao moja.
Ubao mmoja hapana.
Moja.
Hapana. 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 Nataka wakina mama huko unapozungumza huko, wewe katibu dada Habiba hapo. Asimama hapo. Ubao ngapi shekhe? Hebu naomba tena rudia tena.
Ubao mmoja.
Mimi namuongezea wa pili, bao 2. Na utanipa tu, mimi sasa nitakufuatilia hapo hapo karibu. Mkwe, Umenielewa mwanangu bwana? Lazima useme. Ubao ngapi? Ubao mmoja.